Habari za leo ndugu mtazamaji wa Medinfo Channel. Mbele yako ni Emmanuel Arthur Mfundo, mfamasia tabibu. Siku ya leo nipo hapa Uganda na nipo hapa kwa kazi moja tu. Nipo katika kuhudhuria kongamano kubwa la kilimo na chakula hapa Afrika ambalo linajulikana kama Comprehensive Africa Agricultural Development Program CAADP. Na kongamano hili linafanyika hapa Kampala likijulikana kama Kampala Summit ambalo litatoka na maazimio mbalimbali kwa maana ya Kampala Declaration on Comprehensive Africa Agriculture Development Program. Kongamano hili mara ya mwisho limefanyika katika mji wa Malabo nchini Guinea, ambapo mambo mbalimbali yalijadiliwa na kuweka mpango mkakati kwa maana ya strategic planning ambazo ziliwekwa kwa ajili ya kuwezesha kina mama, vijana kushiriki katika huduma za kilimo. Na katika hili basi kongamano hili lilikuja na maazimio ya kuangalia hasa usalama wa chakula maana food security, lakini pia kuangalia ni namna gani ya kuwezesha vijana kwa maana ya upatikanaji wa zana za kilimo, upatikanaji wa mitaji, upatikanaji wa mambo mbalimbali yanayohusu fedha kwa maana ya financing. Lakini kubwa zaidi lilikuwa ni kuangalia nutrition, ni kuangalia tunasema that nutrition part, kwa maana kupata wananchi au watu wa Afrika kupata chakula ambacho ni bora na chenye virutubisho bora. Na katika hili sasa linanikutanisha na dada Christina Ngot ambaye yeye ni mtaalamu na ni mkulima ambaye yeye anajihusisha na ukulima wa mlonge, utengenezaji wa mlonge kuongezea thamani kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya binadamu. Na hasa kama mnavyojua na kama umewahi kusikia mlonge, kwa maana nyingine wanaitwa Moringa species hizi, ni mmea ambao umeonekana unatibu vitu vingi na una vitamini vingi na madini mbalimbali ikiwemo calcium, potassium na madini ya chuma kwa maana ya iron. Lakini pia una vitamins kama vitamini A, vitamini C na B vitamins ambazo hizi zote zinahusika katika kutengeneza kinga ya mwili, lakini zinahusika katika kuukinga mwili kutokana na mambo mbalimbali kwa maana antioxidant na kadhalika. Kwa hiyo nikaribishe dada Christina Ngoti aweze kutuelezea bidhaa zake mbalimbali. Karibu dada Christina.
Asante ndugu mtangazaji. Hapa tumekuja katika mkutano huu wa chakula kwa ajili ya kuhamasisha zaidi ulaji wa vyakula vyenye virutubishi katika nchi hizi zote tulizokutana. Na nipenda kusema kwamba utumiaji wa moringa au mlonge umekuwa ni uhitaji mkubwa sana wa wananchi kwa ajili ya vile virutubishi ambavyo vinapatikana kwenye zao hili. Lakini vile vile tunahamasisha wakulima waweze kulima zao hili kwa sababu ni zao pia la kibiashara, lakini vile vile una faida nyingi sana. Mlonge una faida zaidi ya 300 kwenye mwili wa binadamu na kutibu magonjwa mbalimbali. Vile vile mlonge huu unaweza kutumia kwa ajili ya watoto wenye utapiamlo kwa ajili ya kusaidia kuongeza kinga na wasipate magonjwa nyemelezi na wakakua vizuri na wakawa na akili nzuri. Lakini vile vile mlonge huu unaweza kuwapatia wamama wanyonyeshao kwa ajili ya kuongeza kiwango cha maziwa. Na vile vile unaweza kuwapatia wamama wajawazito kwa ajili ya kupata nguvu ya kujifungua. Tumeongeza thamani bidhaa zetu, lakini pia tuna mafuta. Mafuta haya yanasaidia sana kuondoa cholesterol, mgandamano wa mafuta kwenye mishipa ya damu. Unakunywa, lakini vile vile yanasaidia kulainisha mfumo wa chakula. Wale wanaopata shida ya choo wanakunywa asubuhi na jioni, lakini wale pia wenye uzito mkubwa, vitambi, inasaidia kulainisha mfumo wa chakula na kupunguza kitambi na kuondoa cholesterol kwenye mwili.
Tumeongeza thamani mlonge huu, tuna mafuta ya nywele. Mafuta haya yanasaidia nywele kukua bila kukatika, yanang'arisha nywele, yanamaliza mba kwenye ngozi na yanajaza nywele. Vile vile tumeyatumia mafuta haya ya moringa sababu yana faida kwa ajili ya magonjwa ya ngozi kama mba, mashilingi na mapunye. Mafuta haya unaweza kupaka watu wa rika zote, watoto na hata wazee, kwa ajili ya maumivu ya mwili kama mgongo, kiuno, mabega, lakini pia magonjwa ya ngozi. Tumeongeza thamani, tumepata tea masala moringa. Hii ni kwa ajili ya wale watu wanaosumbuliwa sana na presha na sukari. Kwa hiyo wanatumia majani haya, wanatumia viungo hivi kama chai, na vimeleta matokeo mazuri sana kwa watu mbalimbali ambao wameshatumia tayari. Katika mkutano huu wa chakula hatukuacha tena zao la rosella, machoya ama mkarakade, kule Zanzibar wanaita mkarakade. Rosella hii inasaidia sana kuongeza damu, ni juisi nzuri ya asili na ni organic, haijatumiwa kemikali yoyote. Lakini vile vile tuna zao la chakula ambayo ni chia seed. Chia seed hii inasaidia kuimarisha mifupa, inasaidia kupunguza uzito, lakini ukichanganya vizuri ukatumia pamoja na moringa inasaidia sana kumaliza tatizo la vidonda vya tumbo. Katika mkutano wa chakula pia tukuacha mbali unga wa ubuyu ambao una vitamini C nyingi sana. Vitamini C hii inasaidia kuondoa tatizo na changamoto la homa, mafua, lakini ina calcium nyingi sana kwenye mifupa. Kwa hiyo tunashauri wananchi wote wa nchi zote za East Africa watumie bidhaa ambazo ni lishe zenye virutubishi katika bara la Afrika.
Asante sana dada Christina. Ndugu mtazamaji, dada Christina ameelezea kuhusu zao la moringa na pia ameelezea kuhusu rosella maana ya choya, wengine wanatumia kwa namna hiyo, lakini pia ameelezea kuhusu ubuyu. Zote hizi zinaonekana kuwa na vitamins, zina madini ambayo mwisho wa siku yanatumika katika kuongeza afya ya binadamu au ya mama. Kama tukizungumza mama mjamzito, mama mjamzito anahitaji madini ya chuma kwa ajili ya uhitaji wa madini ya chuma kutengeneza damu, kwa maana akiwa na ujauzito yeye na mtoto kunakuwa na ongezeko la uhitaji wa damu. Kwa hiyo madini ya chuma yanahitajika kwa wingi, lakini pia ili kuzuia vifafa vya mimba, kuzuia presha zinazotokana na ujauzito, pia matumizi ya calcium yako yanahitajika kwa wingi. Kwa mama mjamzito anahitaji products zake zina vitu vya namna hiyo. Lakini kuhusu masuala ya kinga ya mwili tumeona kuna vitamini C pamoja na vitamini zingine ambazo zinasaidia katika kuongeza kinga ya mwili, kwa maana vitamini C na pia ni antioxidant, vitamini C ambayo inasaidia katika kulinda mwili katika mifumo yake. Lakini pia tumeona ana bidhaa ya choya ambayo huwa ina madini mengi ya chuma ambayo pia na yenyewe inaweza kusaidia kwa mtu ambaye ana uhitaji ana upungufu wa damu mwilini, nayo inaweza kumsaidia. Lakini hebu tuende sasa tuone namna gani mwili, Mungu kwa namna alivyoumba dunia aliumba mimea na mimea akaumba na binadamu, kwa maana vitu vyote tunavitoa tunavyovipata hata kabla ya kuibuka kwa mifumo hii ya kisasa ya kisayansi na teknolojia ya kimatibabu, watu walikuwa wanaendelea na matibabu yao. Kwa hiyo kwenye hili hii mimea huwa au hizi dawa asili huwa zina namna mbili au tatu za kufanya kazi. Kwanza zinaweza kufanya kazi kama anti-inflammatory au analgesic, kwa maana dawa ambazo za kuondoa maumivu zipo, lakini za kuondoa vihatarishi vile ambavyo vinaweza kusababishia mwili kupata wasema inflammation. Lakini pia inaweza kufanya kazi kama antimicrobial, kuua vijidudu vinavyosababisha magonjwa. Kwa hiyo mimea hii kama umeona kuna moja kati ya mmea huo ambao ni moringa, pia unatumika katika kutibu magonjwa yanayotokana na maambukizi ya wadudu mbalimbali ambao ni antimicrobial, either fungus au bakteria au parasite wengine ambao wanakuwepo. Lakini pia dawa hizi ni kwa ajili ya kuongeza kinga ya mwili. Kwa mimea nayo inatumika kwa ajili ya kuongeza kinga ya mwili. Kwa kumalizia basi, Dada Christina Ngoti, hebu waage wa Tanzania, waage wana Afrika Mashariki, wa Afrika na wanakupataje kama mtu atahitaji bidhaa zako?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa bidhaa zangu hizi kwa Arusha zinapatikana Shoppers, kwa Dar es Salaam zinapatikana Shoppers zote, lakini pia pale Zanzibar unazipata kwenye supermarket zote, mini supermarket na supermarket kubwa pia, lakini pia mpaka maduka madogo madogo ya mangi utazipata bidhaa hizi. Ofisi yetu iko pale Ngulelo karibu na kanisa Katoliki. Namba zangu za simu ni 0754945666. Tunakaribisha mawakala katika nchi zote za Afrika. Tunakaribisha mawakala katika sehemu mbalimbali. Karibuni mtumie bidhaa hizi kwa faida ya afya na miili yetu. Asante sana.
Asante sana dada Christina Ngoti kwa kutoa mawasiliano yako na kueleza watu upo pale ulipo na bidhaa zinapopatikana. Ndugu mtazamaji wa Medinfo Channel, mpaka kufikia hapo tunafikia mwisho wa interview yetu ambayo tumeifanya mahojiano kati ya Medinfo Channel na dada Christina Ngoti ambaye yeye ni mtengenezaji wa virutubisho asili kwa maana ya kutumia mlonge, kutumia choya na pamoja na ubuyu. Hadi wakati mwingine, hii ni Medinfo Channel na hii ni ripoti kutoka Uganda 256. Niko hapo mbele yako Emmanuel Arthur Mfundo, mfamasia tabibu, the clinical pharmacist. Asante sana.